Pale Likoni pale maji ikiwa kidogo yamepungua, kuna sehemu watu wanakwenda kule, kuna kama mapango. Yale mapango kule ni waganga wanawapeleka watu wakidai ni kuna mizimu kule, wanakwenda wanawaomba wazee kule, mambo yao yanakuwa super, mambo yao yanakuwa mazuri. Sheikh, tuelewana vizuri? Haya, siku hiyo wakapewa ahadi ya kwamba siku fulani huwa maji yanatoka, njooni tutakwenda kule tukawaombe wazee wawasaidie mambo yenu. Sio wazee hao waliotokwa na mvi, wazee wanamaanisha wazee wa kijini. Mwanielewa vizuri hapo eh? Uone watu walivyokuwa wajinga ambao akili hawana. Sheikh, yoyote mwenye kwenda kwa mganga akili hana. Basi bwana, watu wakashikana, mganga yuko mbele, ana manyanga yake, enda akiimba, ana shuka zake amezivaa na mahirizi makubwa kama begi yale, watu waenda wakiimba tu sheikh. Basi wakafika kwenye lile pango. Wakifika kwenye lile pango, kumbe kawaida yao waganga hawaingii kwenye lile pango kwenda kuomba mpaka wabishe nini? Wabishe hodi. Sasa mganga akawaambia, haya, simameni hapo, tuwaombe wazee kwanza waturuhusu tufanye nini? Tuingie. Basi bwana, haya wazee, hodi hapa, tumekuja, wajukuu wenu, watoto wenu, hodi hodi wazee. Mganga akasikia sauti yatoka wapi? Ndani ya pango. Karibuni wajukuu zetu, karibuni wana wetu. Huyu mganga akakaa akaona, ni mimi ndo nilosikia ama hawa wenzangu wamefanya nini? Wamesikia. Angalia utapeli shehe, ni mimi nilosikia ama hawa wenzangu pia wamesikia shehe? Akaangalia watu waliokuja nao, wao pia wakamtazama yeye, kisha akabisha kwa mara ya pili, hodi wazee, tumekuja hapa, wana wenu tuko mlangoni, wajukuu zenu tuko mlangoni, twahitaji ruhusa yenu. Waambiwa karibuni, ingieni. Mpaka hawa wa nyuma wakasikia hiyo habari. Nani aliyosimama? Watu walikwenda mbio kama hawana akili nzuri. Hata wale wagonjwa pia walipata mwendo wa kukimbia. Sasa jiulize swali, wewe unapobisha hodi kutaka kuingia hiyo sehemu, watarajia nini? Leo nimekwenda kwenye nyumba ya mtu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, natarajiwa nini ya jamaa? Niitikiwe salamu kisha nifanye nini? Nikaribishwe ndani. Sasa wewe wakaribishwa baada ya kuomba hodi hapo, mbona wakimbia? Hii inamaanisha hata mganga mwenyewe anafahamu huu ni utapeli, wajinga ndo waliwao. Lakini leo kimeumana. Kumbe ni Muislamu ambaye mashallah ana msimamo. Ili jambo alikuwa la mkera, kila siku analiona, kila siku analiona linafanyika. Akasema mimi nitalizuia vipi? Kama ngumi kuwapiga wa jamaa, mimi sina uwezo, sasa nifanyeje? Siku hiyo akajua kwamba siku fulani, yani kama hii Ijumaa, baada salati Ijumaa watu wanafanya nini? Wanaenda huko. Akasema leo nitafanya bidii, niwahi niingie ndani ya lile pango, liwalo na liwe, kama nitaliwa nitakufa huko, bora nife. Sheikh akawahi kuingia. Kumbe alikuwa akiwajibu ni mtu wala si mzimu. Sasa leo kuna baadhi ya watu baada ya Ramadhani tu kumalizika, utawakuta wapi? Nenda kwa waganga uone shekhe watu, si mama zetu, si dada tena, wanawake ndo wanaliwa vibaya shekhe. Wanawake hasa uchawi wanaotafuta ni uchawi wa mapenzi. Nani aliyekwambia ya kwamba mume anarogwa shekhe? Unamroga mume iweje shekhe? Eti akupende shekhe. Wakati mwingine inakuwa kinyume, wamroga akupende, mume ndo anakuchukia akikuona kama shetani. Wakati mwingine waganga wale wale akimuona huyu binti mashallah mrembo, alafu amekuja amfanyia uchawi mume wake azidi kumpenda, mume eti hampendi, anasema da, yani mtoto wa kike kama hivi alivyokuwa mzuri, nywele mpaka chini ya makalio hapa, huyu jamaa yani abembelezwa hivi? Hapana, anamfanyia uchawi wa yule binti ampende mganga. Binti sasa hatoki kwa mganga shekhe, kila akifanya hivi mganga afikiria yule mganga, kila akifanya hivi mganga. Siku mbili na kipande wamuona mtoto mzuri mashallah, kaolewa na nani? Watu waamke shekhe. Mwanamke ye mwenyewe ni mchawi kwa mumewe.
Allah amempa vitu vya kumfanya yule mume arogeke. Wenda kumroga mume na uchawi, tumia mwili wako umroge. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Wanawake wanielewe, lakini wasikasirike.